Mbona sio kivile, yani mbona tena singai kwa hiyo mitandao, mbona sio madebeni kila siku, yani huyu si mbona sio maklabu kila siku, mbona sio mawapi kila siku, mshanaelewa bwana.
Yeah.
Akiona hapati maisha yao anakimbia, anashindwa tu kuelewa kwamba mimi nilikuleta huku, yani wewe mtu mwingine kabisa, yani huku mimi sio mchizi Moxie huko nyumbani, mimi huko nyumbani mimi tycoon.
Mm. Sasa.
Kwa watu hapo tu tunapishana pishana nao kistaili.
Mm.
Watu kama sisi tuna wakati mgumu sana kupata hao wenza wa ukweli kweli.
Inshallah Mungu atabariki bana, jambo litakuwa, tuendelee kuomba heri.
Inshallah.
Mchizi Moxie unaonekana ni kwamba ni mbabe sana.
Mimi
Unajua tuseme vocal na body inaenda kumtengenezea mtu kitu kingine ambacho kipo.
kwa mfano naonekana mbabe.
Uonekane mbabe. So kuna kitu gani ambacho sisi hatukijui kuhusu wewe?
Mimi sijui hujui kitu gani kuhusu mimi. Yaani hata nashindwa kukujibu, lakini ubabe sijui labda sauti yangu, lifestyle pia labda,
Mm. Mm.
lakini mimi mtu mmoja poa sana.
Okay.
Sema sio poa kama utanizingua.
Mm.
Sio mvumilivu wa mieusho. Sio mvumilivu kwenye mieusho kidogo.
Au pengine huko kutokuvumilia ndo wanasema mbabe sasa. Kwa hiyo mm.
Labda hapo yani labda nakuwa mkweli zaidi, unajua. Kama sio kweli mimi nasema sio kweli, mimi sijivungi.
Mm. Okay.
Ndio hiyo sishakwambia mchizi fulani mwenye courage, energy and determination. Kwa hiyo nina uthubutu wa kusema sio kweli, hata kama wewe ndo waziri mkuu.
Mm.
Ushaelewa bwana. Kama sio kweli mimi nitasema sio kweli.
Okay.
Kama kweli tutaenda sawa. Kwa hiyo labda ule uthubutu wangu wa kuwa kufanya vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuvifanya au kusema vitu vingine ambavyo watu wengine hawawezi kuvifanya, labda inaleta picha hiyo.
Sawa. So Hiyo ndo inasababisha hivyo vitu wanakuwa hivyo. Kwenye muziki kuna makubwa mengi umefanya, lakini umefanya na washikaji zako pia ambao wewe pia una respect sana kwenye hivyo vitu ambavyo umefanya pamoja, na katika kila kitu kuna zawadi ama kuna hongera, kuna chochote ambacho unakipata.
Yeah.
Tuongelee swala la tuzo za muziki Tanzania. Kuna tuzo ngapi bro?
Mimi sijawahi kupata tuzo hata moja.
Ndani na nje ya nchi
Mimi sijawahi kuwa hata nominated mjomba.
kwenye tuzo, na magoma yameenda.
Makali tu.
Shida nini? Hauonekani ama
Hata kuwa nominated sijawahi. Tunajua tu miaka ya nyuma tuzo zilikuwa zimchongo wa watu fulani, kwa nadhani walikuwa wanafanya kwa ajili ya watu wao ambao wana maslahi nao.
Okay. Tuongelee sasa tuzo kwa ujumla. Wewe unazizungumziaje tuzo hizi ambazo tunaendelea kuzipata nyumbani?
Tuzo zipi sasa?
Yaani uwepo wa tuzo kwenye muziki wetu ama kwenye sanaa ya Tanzania.
Tuzo ni kitu kinahitajika sana. Tunahitaji tuzo kwa sababu inaweza kuonyesha msanii ana ushajua tuzo, yani tayari inakupa morali msanii, inakupa moyo wa kuendelea na sanaa yako, lakini pia inakuheshimisha.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Lakini pia siku hizi tuzo zinatumika kutengeneza kolabo na nje, maanake inakuheshimisha na inaweza inakutengenezea profile nzuri, CV nzuri.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio hizo watu matuzo hayo ndio wanayatumia hata kufanya vitu vingine vya nje, ndio inaleta deals. Tuzo inaweza kuletea deals, tuzo inaweza kuleta kolabo, tuzo inaweza kuleta vitu vingi sana kupitia tuzo na heshima pia.
Mm. Oh, okay. Tumeona kuna matunda mzee unatafuna.
Matunda haya mwanangu, haya matunda special.
Vipi haya mama? Yametoka wapi haya bro? Ni brand yako ama?
Matunda special haya
Mm.
ni kutoka Matunda Special hapo hapo. Nimenunua.
Okay.
Nimemnunulia mke wangu, sema nilipokuja hapa nikaona ngoja tu niale kidogo nidokoe. Alafu nimpelekee zawadi yake.
Mchumba mke.
Siku hizi mkikaa miezi 6 si ndo mkeo unasema.
Ah, kumbe miezi 6 umekaa naye basi una mke bro. Eh? Kumbe mke yupo ndani ya.
Lakini sijaoa, sijaoa lakini sio official.
Ah, ndo tayari mke. Mm? Official inakuwaje? Basi jamani mwambie atutangazie basi official. Kamera hii hapa bana.
Official bwana, mimi sijui lini washikaji zangu, kwa sababu ngoja tuone tutapata, ngoja tuone tutapata nini, tutapata matokeo gani kwenye ndani ya mwaka huu hapa. Ushanielewa bwana?
Ilikuwaje ukashifti?
Bado unajua shift nini?
Malizia hicho cho unakisema.
Unajua sasa ndoa si ndio ile Unapata cheti baada, yani
Mm. Kabla ya mtihani unapewa cheti.
kabla ya elimu yenyewe, kabla ya unapewa cheti.
Mm.
Alafu ukishapewa cheti ndio inaanza mitihani. Ndio maana sasa hivi tunaamua kwanza, hebu njoo kwanza tufanye mitihani.
Tuone.
Alafu nikiona fresh nini ndio tutaenda kuchukua kile cheti.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi naanza na mitihani kwanza. Alafu nikiiweza ile mitihani tutaenda kufanya mpango wa cheti.
Sawa sawa. Kushifti kutoka kwenye muziki kwenda kwenye filamu. Umekuwa unaonekana sana kwenye Bongo Hood ukifanya zile kazi kule kama mwigizaji. Kwa poa, sijajua kama nyuma pia ya pazia unaandika.
Sidhani kama nimeshift.
Mm.
Hichi tu ni kitu ambacho ninacho nadhani toka zamani sana, kwa sababu ukizungumzia hizi Bongo Movie, ile movie ya kwanza kabisa ambayo ilileta mabadiliko kwenye tasnia ya movie Bongo
Mm. Mm. Mm.
ambayo inaitwa Girlfriend, mimi nimo mle.
Machizi kibao.
Kwa hiyo nimeanza kuigiza nikiwa mdogo sana, kina Mona Lisa, TID, Mona nani. Kwa hiyo nipo toka kwenye ile ya kwanza kabisa iloleta, ilosababisha tuna kina JB, sijui Singo Mtabalikwe, sijui nani, na kina dada wao mitandaoni siku hizi kina nani, yani sisi ndo kaka zao, sisi ndo tumeleta mchezo ambao umewafanya mpaka na wao wakaanza kupata riziki kupitia movies, na wao mpaka leo wanaishi kupitia movies, so they need to have respect to kwa machizi wa design yangu.
Mm. Mm.
Alafu pia sio kushift ni kitu ambacho nimeanza nacho toka zamani, kwa sababu nadhani na uwezo nacho.
Mm. Okay.
Nasema tu nilikausha hapo katikati kwa muda mrefu, baadaye nikaja kurudi tena na Bongo Movie.
Mm.
Kwa hiyo nikaja kurudi tena na Bongo Hoods.
No. Bongo Hood.
Kwa hiyo nimefanya na Bongo Hoods movie kibao, movie ambazo zina wakali kibao, umeona movie zetu tunazoshiriki na tunachokifanya nadhani unakijua.
Mm. Mm. Wow.
Streets, maisha halisi, hamna kufikisha, hamna nini, kile watu wanachotakiwa kukiona ndo wanachokiona.
Mm-hmm.
Sio zile movie ambazo zinashutiwa sebuleni, wakitoka sebuleni kwenye gari, kutoka kwenye gari jikoni, chumbani, sebuleni, ofisini.
Hongereni.
Ya sisi tuko mtaani kidogo.
Okay, tuambie sasa hivi Mchizi Moxie anafanya nini?
Mchizi Moxie ana kampuni yake inaitwa KCM, Kivuli cha Moxie, inajihusisha na ukodishaji wa maturubai
Kesha. Mm.
kwa ajili ya sherehe, misiba, mikutano na vitu kama hivyo.
Mm. Okay.
Kwa hiyo tunakimbizana na hilo, lakini pia tuna hiyo 111 Media.
Mm.
Na vitu kama hivyo
Hizo ndo sasa hivi unazisimamia. Kwenye muziki vipi?
tunakimbizana nazo. Upo ndo tayari na dude langu jipya.
Tunarudi na magoma mapya ama spidi ya vijana tutaenda nayo bro?
Vizuri tu.
Mm? Maana vijana ndo kama hivyo, na wewe huwezi mambo ya.
Sasa vijana wana muziki bwana, vijana sio wanapiga piga kelele.
Sasa hivi sisi tunataka skendo.
Sasa vikitoka wewe unataka skendo, unataka muziki.
Bro, wewe hutaki kufanya skendo.
Mimi kutoka kwangu utapata muziki.
Sisi tunataka muziki unaambatana na skendo.
Mimi mwanamuziki, mimi sio mwana skendo.
Mm. Sasa utakuwa unapishana na upepo bro.
Mimi watu wangu ninao. Watu wangu wanaopenda muziki wangu, wanaopenda muziki hapo kibao
Mm. Tunadundia kwa nani sasa hivi midundo yetu? Tutegemee nani anakuwa na mikono yake mingi sana?
kwenye production.
Mm.
Production tatoa tu kwa tofauti, kwa sababu muziki sasa hivi unajua tofauti na zamani. Bongo Flava ilikuwa design mbili, labda hip hop na hiyo kama afro hizo.
Mm. Mm.
Sasa hivi zimekuwa nyingi nyingi kwa touch za maproducer pia wako wengi, wana touch tofauti tofauti.
Nyingi sana. Okay.
Kwa hiyo nategemea ngoma hii unafikiria hii na production ya design hii, unajua ile production hii atafanya nani.
Mm. Okay.
Ngoma hii unajua hii ina production inahitaji production gani, inahitaji production ya nani na nani na nani. Kwa mtu yoyote.
Yeah. Safi. Kwenye muziki unarudi. Bado tunaendelea na movie zetu, si ndio? Kwa hiyo tuendelee kusubiri mwendelezo wa kazi kutoka kwako za katika uigizaji.
Zote zote.
Unawezaje kumanage hivi vitu
Mimi mjomba, mimi nimezaliwa kufurahisha binadamu wenzangu. Shanaelewa bwana, ndio maana mkubwa wangu mwenyewe alisema wewe endelea. Yaani mimi nimezaliwa kufurahisha, kuelimisha na kuongezea, kuifanya dunia ionekane sehemu nzuri ya kuishi binadamu.
binadamu? Mm.
Ndio Mungu alinileta mimi kwa ajili hiyo. Kwa hiyo sasa ikitokea mtu anafinya sijui hataki Mchizi Moxie, goma Mchizi Moxie kalitia kapuni, hujua anabania binadamu wenzake furaha, elimu na kuenjoy dunia.
Bro. Mm. Kufurahi. Mm.
Si unaona watu wanavyoenjoy dunia kupitia muziki bwana. Kwa hiyo anapata dhambi tu huyo mtu. Kwa hiyo
Watu wengi walikuwa wanalalamika hasa wasanii wa zamani kuhusu kubaniwa na media.
Na sasa wewe unakuja sasa hivi tena unataka ufanye. Wewe ni mmoja kati ya wasanii wa zamani pia. Sijajua umejipanga vipi kupita njia nyingine tofauti na wenzio ambao walikuwa wakilalamika.
Sasa uzuri wa siku hizi tena, siku hizi raha kweli mshikaji, kwa sababu siku hizi kuna media hizi hapa, social media za kutosha, platform tofauti tofauti. Kwa hiyo mtu akibana kwenye redio yake, redio zimeongezeka, redio sio mbili tena tatu, kama redio ziko nyingi sasa hivi, platform za kutosha yani sasa hivi, umeelewa bwana, social media nini, yani kuna sehemu kibao za kupenyea sasa hivi. Kwa hiyo usitegemee, usiweke tu mimi nitaenda hapa redio fulani isiponipiga basi nakukatisha tamaa.
Okay.
No, zipo sehemu kibao za kupeleka sanaa yako na bado ikaonekana, na ukaambia watu wakufuate, watu wakufuate huko.
Kuna story pia za kutapeliwa na mapromota.
Maisha zamani hivyo vitu vya kawaida.
Matapeliwa sana.
Hapana, sio sana.
Lakini washae kupiga.
Na mimi sijawahi kutapeliwa, labda tu kwenda tofauti na mazungumzo na maelewano ilivyokuwa, lakini sidhani kama nishawahi kutapeliwa yani hapana.
Wewe ndo ulizingua mapromota.
Promoter mmoja tu hivi alizinguaga, yani ni ile ana show ya Mwanza, bwana twenzetu Mwanza, tutapiga Mwanza pale afu tutapiga na Geita. Fresh, tunapiga Mwanza na Geita, alafu kumbe ana sehemu ya tatu. Unaona? Nyingine pia kuna moja ilitukuta mimi na Professor J Mwanza, nani Arusha, Moshi. Mimi na Professor J tulikuja, mchizi mmoja alituchukua hapa akatupa mchongo wa Moshi. Tukaenda tukapiga Moshi pale pub Alberto pale. Time ambayo sasa kesho yake tumeamka tunajiachia, tushapanga tumeenda na gari private, alafu tunaenda na gari ya Professor J. Tunajiachia tumepiga breakfast yetu, tumepiga mitungi miwili mitatu, tuanze safari ya kurudi mjini. Mchizi atuambia tunatakiwa Arusha. Alafu sasa bosi wake kaja, yani kumbe yeye alitupa mchongo sio bosi. Na alipewa mchongo kaja huyo bosi sasa. Tunaondoka saa ngapi kama anatuhimiza himiza. Sasa kwani wewe unaondoka na sisi? Sisi tuna gari yetu, tunaondoka mpango wetu. Inabidi tuwahi sijui promotion nini nini sijui radio nini. Kwa mchongo gani tena? Sijui yeye kaambia si huo mchongo tu hujui. Mlinge mlinge pale ikabidi sasa wewe cheza na mtu wako. Basi yule jamaa tupa mchongo, tulichotokea tulienda tu tukamwacha Moshi polisi pale. Kwa sababu tu alitumia pia majina yetu kule Arusha na kumbe hamna mchongo wa design hiyo. Kwa yule tulimwacha polisi Moshi. Afu jamaa alikuwa Mwarabu yule, nakumbuka yule bosi mwenyewe. Ikabidi ajisearch tena tu hela kwa ajili ya kufanya tukio la Arusha ambao sisi hatukuwa tumelipwa, ilibidi ajisearch tena.
Arusha.
Alafu wao watadaiwana kwa kudaiana kwao ni kwamba walimwacha jamaa
Wakati wao. Kwa yule mtu wakati ndo aliharibu ule mchongo.
ndio aliharibu. Aitwa dili moja, kumbe kapewa hela hadi hizo.
Okay. Mbili.
Akaja huku, kaja siku mbili kabla ya kuondoka na akatupa sana good time, yani kama safari Ijumaa hivi. Mchizi toka Jumatano yupo. Kila siku jioni uko wapi? Sogea basi Sinza hapa nini? Na ukienda vyombo mingi misosi nini ushaelewa. Watu la mchizi ndio huyu promoter bonge.
Sisi ziko vizuri.
Kumbe tunakula cha kwetu. Tunafika Moshi naambia kuna jingine, naambia hayo si hatuijui. Bwana.
Fresh bro, kuna ngoma ambayo imesikika hivi karibuni. Nadhani kama ina wiki hivi kama sikosei. Humo ndani pia imewagusa nyinyi watu wawili. Wewe pamoja na Professor J. Si kama umesikia hiyo ngoma. Kijana mmoja hivi.
Sitaje jina sasa. Taja jina.
Kijana mmoja hivi karudia mambo vipi nini?
Wewe kama hujui mimi mjui sasa mimi nitamjuaje?
Country kapita mle ndani.
Country boy eh?
Yeah, kapita na ile ngoma.
Umesikia?
Umesikia? Ilikuwaje? Kwanza ka appreciate, naamini mimi ka appreciate kile ambacho mmekifanya kama wakongwe ama wakubwa zake, wakubwa zetu, lakini sijajua kwamba kulikuwa kuna kutafutana ama ilikuwa collab.
Yeye kaamua tu, hamna kutafutana, hamna nini, yeye kaamua tu. Sasa sijui anataka nini.
Wewe unaizungumziaje hiyo situation?
Labda anataka itafika time yake nitaizungumzia. Lakini ni ngoma ambayo hatuna makubaliano yoyote na kaamua tufanye.
Amua makubaliano yoyote. Na umesikia lakini na
Vizuri tu. Na kanitumia hadi link yeye mwenyewe. Kanitumia yeye mwenyewe, kanitumia link pia. Nisikilize.
tunafanyaje sasa?
Tutajua tu cha kufanya.
Ngoja tusikilize.
Sasa si ndo kamati tuanze size, tunajua tunafanyaje.
Tutajua. Sasa sio akili wangu, unajua sio mwanasheria wangu eh. Tutajua, tumelipeleka hilo, tutalipeleka, tutajua tunalifanyaje fanyaje. Kama tunalimaliza kwenye ngazi ya familia au tunalimaliza kwenye, sababu ni mbwe wangu pia, unajua yule. Na wakati tunakaa Mnazi Mmoja, mama yangu na bibi mkubwa wangu wao walikuwa wanakaa gorofa la nyuma yetu, kwa bibi mkubwa wangu na bibi mkubwa wake ni washikaji pia, lakini hatuleti ushikaji kwenye kazi zinazotupa hela eh.
Okay. Okay. Ah, basi tuseme basi tuka show love tu kwa bro.
Love na hela, kwani love yake ana show afu apate hela kwenye ile? Kama anapata hela basi tutajua tunafanyaje.
Oh, sawa, mpaka sasa hatujareact chochote.
Bado.
Shukran sana kwa time yako. Tuambie tu mpango ambao uko nao baadaye kutoka hivi sasa, labda plani.
Asante sana.
Mchizi Moxie anataka awe nani baadaye, ajione yuko wapi kutoka hapa ambako alipo sasa.
Hivyo mimi ni vitu ambavyo sisemagi mjomba, tutarogwa bure siku sio nyingi.
Zenji hapa nini?
Hiyo utakuja kujua tu nimekuja kuwa nani mpaka mwisho wa maisha yangu, mpaka nakufa nimekuja mimi ni nani.
Sisi tunajua basi bro, tupenyezee hivyo vitu.
Sasa unataka awe nani zaidi ya kuwa tu Mchizi Moxie ni CEO wa Kivuli cha Moxie.
Okay, plan za vitu.
Mchizi Moxie ni mwanamuziki na Mchizi Moxie ni CEO pia wa 111 Media.
Okay. Kwenye mpango huu ambao uko hivi sasa wa kufanya hizi track ambazo unazifanya, pengine utakuja na watu wako wateule ama ni wewe na watu wengine binafsi, au pia mna mpango wa kurudi kama crew walau mkatupa ngoma moja mbili?
Kurudi kama crew ni kitu ambacho hatujawahi kukiongelea na sidhani kama kitafanya kazi hivi karibuni.
Lakini kuwashirikisha washikaji.
Featuring watu wengine pia, hata wao wateule pia inawezekana. Mi featuring zangu zinatoka kutokana na ngoma. Mi sifanyi featuring kwa ajili ya kutafuta labda jamaa labda na washabiki wengi nikifanya naye itakuwa hivi, na ndio maana unaona hizo ngoma zangu ambazo nimefanya featuring zina match featuring, unaona kabisa ya hapa ilibidi mtu apewe featuring, ushanielewa? Kwa mfano ukisikiza Mambo Vipi unaona kweli hapa, ukisikiza Demu Wangu unaona kweli ilikuwa inahitaji apatikane mtu mwingine abishane naye agombanie demu. Ukisikiza Mikasi unaona kweli ni party, inabidi aende na wenzake kwenye party, kwa featuring ilikuwa inahusika. Ukisikiliza Watu Kibao unaona kweli ilikuwa inahitajika, sababu akashataja story yake mpaka akasema tukafika studio tukakuta watu kibao, tukaona hapa hapa tunakomaa nao.
Umenikumbusha.
Mtu wa pili akaanza akasema tukakomaa tukafanya track kibao, unaona kweli inahitaji. Tofauti na hizi ngoma unasikia msanii anaimba anachana au anaimba mpenzi wangu, anajiongelea na mpenzi wake, lakini chorus anampa yule. Sasa wewe bali ngoma yako wewe umemwongelea mpenzi wako, chorus anapigaje yule? Ni kwa sababu tu hawajui utunzi, hawajui maana, ndio unaona kabisa utunzi, hawajui kuandika, hawajui utunzi na hawajui ngoma inatakiwa, muundo wa ngoma unatakiwa kuwaje. Kwa hiyo ndo wasanii tulionao sasa hivi.
Mikasi zilitoka remix, Mikasi original na Mikasi remix. Kulikuwa kuna nini pale kati? Sababu kwenye Mikasi original kuna kijisauti fulani hivi kilisikika pale, alafu kwenye remix. Kwa nini mlitoa ile sauti?
Tunazungumzia kuna mikasi yangu na mikasi ya Ngwea. Ndo mikasi original ndo ya kwangu.
Okay. Kwa ile ya Ngwea ndo
Ngwea hii nilimuuzia, hii ngoma nilimuuzia Almasi.
kama ulimpa collab afu kamuuzia.
Yaani nilimpa collab afu nikamuuzia, na nilimuuzia kwa sababu Ngwea alipata deal ya album akiwa bado hayuko tayari kufanya album.
Okay.
Alipotoa ile demo na alipotoa ile Geto Langu, ngoma ikaenda ikafanya vizuri sana, kwa watu wakampenda, akaja Venture akampa deal ya album, kwa akatakiwa kufanya album, lakini hana ngoma za kufanya album, yani ngoma bado hajaandika ngoma za kutosha.
Niandika.
Kwa aliomba ile mikasi kwa sababu ni ngoma ambayo alikuwa anajua. Nishakwambia sisi ni watu ambao lazima uje kwa maskani yetu, kwa yani tunajuana huyu ana ngoma fulani, kwa sababu tunakaa tunachana pamoja, ushanielewa. Kwa bwana ile niachie ile ngoma nini, tukakubaliana tuuziane. Kwa tuliuziana kistaili.
Okay. Safi sana. Kwa kumalizia tu, wadogo zako unatuambia nini hasa kwenye game? Pengine chochote cha kutuhusia, ushakuwa ni mkubwa, umepambana sana, vitu vingi umeweza kuviona kwenye game. So nafasi hii hapa ni wewe kuongea na wadogo zako katika game, nini wafanye waweze kufika sehemu ambayo watajivunia kuwa wanamuziki pia.
Game ina vitu vingi mwanangu, ina up and down za kutosha na kukatisha na tamaa sana tena. Ina mambo ya kizungu, ina mambo ya kienyeji, ina mablabla kibao, yani ina mieusho mieusho mingi sana. Kwa kama umeamua kuifanya basi ifanye tena kwa uhakika. Umenielewa eh? Ili kuweza kutimiza zile ndoto zako, umenielewa eh?
Okay.
Na inahitaji muda pia, haiwezi kuwa leo kesho ikawa. Kwa kuna vitu vingi vinahitajika hapo ili kuweza kutimiza ndoto zako.
Basi sawa, wamesikia. Cha msingi kuzingatia ushauri.
Naam.
Pengine chochote cha mwisho ona.
Sina cha mwisho. Kila la heri kwa kila mmoja.
Basi
Bongo Project, project ziende kama ambavyo zimepangwa.
shukrani sana.
Mambo yaende vizuri kabisa, mfanikiwe na
Okay. Tunashukuru sana kwa time yako bro.
naam.
Tukuachie tufungie kipindi.
Mimi si nilifungua sasa hivi, funga wewe mjomba.
Poa bana, hapa ni Utamu Tasty Food Msasani. Unaweza ukaja kupata chakula, vinywaji, lakini pia unaweza ukaja kupumzika. Kuna michezo ya watoto pale nje pia, kwa hiyo usiogope kuja na mtoto.
Yeah.
Time yoyote ile hapa tu masaa 24, masaa 24 kuko wazi, kwa hiyo ni unaweza na unakaribishwa kuja time yoyote ambayo unajisikia na ukapata huduma za vyakula, vinywaji na michezo kama hiyo. Nilikuwa na Mchizi Moxie Tycoon Ali.
Naam.
Brother yetu kitambo ameweza kutuambia vitu vingi sana. Kama ni mtu wa kujifunza, ni mtu wa kusikia, kuna vitu kashaviongea, kwa hiyo unaweza ukajifunza kupitia yeye. Kama ni makosa kurekebisha, ama kama ni kupatia, kukazia zaidi hapo ambapo upo ili mambo yaweze kusonga. Mimi ni Bavuga Jeara, hii ni Bongo Project. Hadi wakati mwingine, bye bye. Brother, sisi wageni wetu tunawapa zawadi.
Okay.
Kwa hiyo unaweza ukacheki, hizi ni t-shirt, yeah?
Naam.
Kuna medium, kuna small, then kuna large. Hizi unaweza ukajiona wewe unastahili kuvaa t-shirt ya size gani, na sisi tutabariki wewe kuondoka nayo nyumbani.
Ni size gani? Ah. Moja kwa moja. Yaani hii ni nini hii?
Hiyo small, yeah, fine.
Ah, yeye ni fine. Hii large.
Large, yeah.
Ah, nyinyi mnapenda vya kubana bana. Mimi unajua nimevaa vya kubana leo tu. Sio zangu hizi. Hii ni size yangu.
Yes.
Eh? Si size yangu kabisa. Large, eh?
Hiyo ni large.
Asanteni sana ndugu zangu kwa zawadi nzuri hii hapa hii.
Kwa hiyo bro, tunashukuru sana time yako.
Na nitawakilisha vizuri kabisa bwana.
Yes.
Bongo Project au vipi bwana?
Yes.
Kwa ajili ya kupata historia ya muziki wa Tanzania na mambo mengine mengine. So karibuni sana. Asanteni kwa zawadi na kila la heri.